Mara baada ya draw kupangwa siku ya Jumatatu, maneno yamekuwa mengi mtaani kwamba Simba mmepata vibonde kwenye kundi lenu. Kama mwana Simba wewe unakubaliana na hili ama?
Kwanza awali ya wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa kila mtu ataongea yake, lakini pale hakuna timu kibonde. Unapozungumzia wale Auxin sio vibonde. Ligi ya Tunisia ni ligi kubwa, ni ligi namba 3 barani Afrika kwa sasa. Tena sasa hivi inashika nafasi ya pili barani Afrika kwa sasa. Namba 1 na ligi ya Egypt, namba 2 ya Tunisia kwa sababu wamecheza finali wale. Umeona bwana, kwa hiyo rank yao imepanda, wanashika nafasi ya pili. Kwa hiyo kama timu inatoka kwenye ligi namba 2 barani Afrika inakuwa mbovu, basi tuangalie Burundi nayo hiyo timu itakuwaje? Umeelewa? Ehe. Kwa sababu haya maneno wanaongea watu wa upande wa pili. Simba hajapata kibonde. Umeelewa bwana? Hajapata vibonde. Sema kutokana na ukubwa wa Simba ndio maana hizi timu wanaziita vibonde. Yaani kutokana na ukubwa wa Simba kimataifa. Umeelewa? Hata angewekwa mle ndani Wydad Casablanca bado kundi lingeonekana kibonde kama msimu wa mwaka jana. Kwa sababu gani? Wydad ni timu namba 2 barani Afrika, lakini kundi la mwaka jana la Simba uliambiwa ni kundi la vibonde. Umeelewa? Kundi lilikuwa na Wydad, lilikuwa na ASEC, lilikuwa na nani? Na Jwaneng Galaxy na Simba, lakini ukaambiwa lile kundi ni la vibonde. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukubwa wa Simba. Umeelewa? Kwamba Simba yoyote atakayekutana naye tayari kashaeka standard ya kushindana na klabu ya aina yoyote barani Afrika. Na ndio hii inapelekea kwamba timu yoyote akikutana nayo inaonekana ni kawaida tu. Lakini wale Auxin sio wadogo, ni wazuri, ni wakubwa, wanatoka kwenye ligi kubwa barani Afrika, ligi namba 2 barani Afrika. Umeelewa bwana? Inatoa ligi ambayo inatoa mwana finali. Sasa huyu mwana finali anakuwa challenged vipi mpaka anafika finali kimataifa? Kila mwaka yule jamaa anacheza finali, akiishia sana sana amefeli nusu. Misimu yote experience di Tunis. Kwa hiyo kama naye ni mnyela basi na ligi yao ni ndogo, it's okay. Sisi tunaenda na data. Ukienda unapomchukua Brancos wale wanani wa Angola, Bravos, wale nao vile vile wanatoka kwenye ligi kubwa. Ligi ambayo inamtoa mwana nusu finali, anaingiaga naye mara kwa mara. Akikosa misimu miwili, msimu unafuata anaingia Atletico di Rwanda. Ambaye Atletico di Rwanda alishawahi kumtoa nani? Mamelodi Sundowns. Lakini huyu Blancos anashindana na nani? Na Mamelodi na Petro Atletico di Rwanda. Na juzi wamecheza mechi ya ligi. Umeelewa? Wametoka sare ya 2-2. Sasa wewe hiyo timu unasema ndogo hiyo? Umeelewa? Haya, ukija huyu nani Constantino, umeelewa? Inatoka ligi ya Algeria. Umeelewa? Ligi ya Algeria ni ligi namba 4 barani Afrika. Ina udogo gani? Kwa hiyo timu zote zimetoka kwenye ligi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kundi la Simba mimi naliona ndio gumu. Kwenye shirikisho kundi lake ndio gumu. Tena zile timu hata kama zingeitwa klabu bingwa bado zingesumbua. Umeelewa? Kwa sababu Simba akitoka huku shirikisho si amekuwa amekaa kwenye poti namba 1. Hata klabu bingwa Simba ukimleta lazima akae poti namba 1. Umeona ukubwa wa Simba? Simba ukimtoa ukimleta huku kwenye klabu bingwa lazima akae poti namba 1.
Kwa nini ticha?
Raja angetoka angempisha Simba. Raja namba 9, Simba namba 7, nani angekaa poti namba 1? Maana yake poti namba 1 limebeba National Rally, limebeba Experience di Tunis, limembeba na nani? Na Mamelodi Sundowns. Wanne pale Simba angekuwepo angekaa Simba. Kwa sababu amekaa Raja, Raja na Simba, Simba ni mkubwa kuliko Raja. Kwa hiyo Simba ndo angefanya angekaa poti namba 1.
Historia.
Kwa hiyo wawe na adabu.
Historia.
Umeelewa? So historia hizi ni data. Umeelewa eh? Hizi ni data. Yaani Raja anashika nafasi ya 9, Simba ya 7. Sasa ndo mfano Simba angeingia huko klabu bingwa. Maana yake nani angekaa nafasi ya poti namba 1? Angekaa Simba, Raja angetoka angeenda poti namba 2. Si umeelewa? Kama alipokaa Yanga ndo wenzio watoto wadogo wadogo. Lakini Simba mtu mzima. Kwa hiyo Simba sio kwamba wanasema eti Simba kakaa poti namba 1 kwa sababu shirikisho. Hata angekuja klabu bingwa Simba ni namba 1. Ina maana kwa timu za shirikisho Simba ni mkubwa kuliko wale wote. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana kundi lake linaonekana kundi jepesi, lakini sio jepesi. Wale Waarabu wawili, wote Waarabu wawili wanatoka kwenye ligi kubwa barani Afrika. Ligi namba 2 na ligi namba 3 barani, namba 4 barani Afrika. Umeelewa?
Na kama mmekuwa na kismati na Waarabu hivi kila msimu lazima mwende kaskazini ticha.
Mbona hujaniuliza na ligi ya Angola namba ngapi? Ligi ya Angola ni namba 7. Umeelewa? Ligi ya Angola ni namba 7 Afrika, barani Afrika. Kwa hiyo kwenye kundi la Simba imembeba Simba ligi namba 5, imembeba Axin ligi namba 2, imembeba Nani Santa nani Constantine ligi namba 4. Imembeba nani? Bravos ya Angola ligi namba 7. Kwa hiyo pale hakuna Rivers, hakuna pale sijui Jwaneng Galaxy anashuka daraja, hakuna. Tunacheza na timu kubwa.
Mmerudi Uarabuni teacher. Mmerudi tena Uarabuni eh. Msimu uliopita mlikuwa Morocco pale, msimu wa nyuma mlikuwa Egypt kwa Al Ahly pale. Kama mna kismati hivi na Waarabu na mmeshacheza sana kule, hii inaweza kuwa kwa faida kwa wekundu wa Msimbazi Simba teacher.
Kwanza Simba hakuna Mwarabu ambaye ana hamu ya kucheza na Simba. Yaani Mwarabu yoyote ukimtajia Simba, yaani ile draw inapoelekea kupangwa huwa wanakusanya vitabu kama masafu masafu, kama Biblia Biblia, wasome wamuombe Mungu ili wasije wakakutanishwa na Simba. Hakuna Mwarabu mwenye hamu hiyo. Kwa sababu Simba standard aliyoiweka ana uwezo wa kucheza na klabu yoyote barani Afrika. Simba ameshacheza na Mwarabu namba 1 ambaye ameishikilia ligi ya nani, ameishikilia renki ya Afrika takriban misimu 10 sasa hivi, yeye ndo anaongoza National Al Ahly. Na Simba anapapatuana naye. Simba ameshapata sare hapa, ameenda kupata sare ugenini. Yaani kwa National Simba anaenda kuchukua sare. Miongoni mwa timu tatu barani Afrika zilizowahi kupata sare katika uwanja wa Cairo. AS Vita alipata sare Alexandria. Simba amepata sare Cairo Stadium. Pamoja na Belouizdad ambaye ni Mwarabu mwenzie, lakini ngozi nyeusi wako wawili tu ndio waliopata sare pale na TP Mazembe msimu ule 2-2. Kwa ni timu tatu tu barani Afrika ndio zilizoweza kupata sare ndani ya Egypt. Sasa unafikiri Simba timu ya mchezo mchezo? Simba anacheza na Wydad Casablanca. Ina maana National na Simba wamekutana mechi 10. Simba ameshinda mechi 3, National ameshinda mechi 5. Na hizi mechi mbili ametuzidi baada ya nini? Uzembe uliofanywa na Benchika. Na uongozi wetu ulikuwa hujaseto, hauko katika nini? Hauko katika resting position. Tumegawanyika vipande vipande, wana Simba. Ndio National anatupiga nje ndani. Lakini mpaka kabla hatujakutana robo finali mwaka jana, National na Simba ilikuwa Simba kashinda 3, National 3, sare 1, sare 1. Huyo National timu namba 1 barani Afrika. Wydad Casablanca timu namba 2 barani Afrika. Na Simba wamecheza mechi 4, Simba kashinda 2 kwake, Wydad kashinda 2 kwake. Wydad mpaka sasa hivi ana tofauti ya goli moja anadaiwa na Simba. Kwa sababu Simba kashinda mechi 2 goli 3, pointi 6. Wydad ameshinda mechi 2 pointi 6 goli 2. Ina maana yeye katufunga kwake 1-1. Sisi hapa kachezea 1 akachezea 2 bila. Unamwona Simba? Sasa wewe leo tutastuka nini? Ndio maana wanaita hizi timu nyela kwa sababu wanajua Simba ana uwezo mkubwa wa kucheza na nani?